Mkutano huu hata kabla hujaanza umefana sana. Nimefika mbele yenu kuzungumza nanyi, lakini vile vile kuzungumza na Watanzania wenzangu. Kwa muda wa wiki kadhaa, ndugu zetu wa chama cha Chadema walipata uhuru mkubwa sana kufanya maandamano, kufanya mikutano ya hadhara, kuzunguka sehemu mbalimbali nchini. Na katika mizunguko yao wamezungumza mambo mengi. Wametutuhumu wana CCM, wameituhumu serikali ya Chama cha Mapinduzi, wamemtuhumu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo ya uongo. Hatukatai kukosolewa, hatukatai kusahihishwa, lakini hatukubali kuzuliwa wala kushutumiwa kwa mambo ambayo hayapo au ni ya kutunga. Kubwa walilofanya katika mizunguko yao, ambao wao walidhani ni mtaji mkubwa sana, ni kujenga chuki miongoni mwa Watanzania, kujenga mfarakano miongoni mwa Watanzania. Hiyo ndio alikuwa ajenda yao kubwa. Wakaenda mbali zaidi, wakaanza kuzusha jambo ambalo wanataka kuligeuza kuwa agenda yao ya uchaguzi kuanzia sasa mpaka 25, kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina rais Mzanzibari ambaye anataka kuihujumu upande huu wa bara wa Muungano. Wanataka Watanzania waaminishwe, wajenge chuki juu yao ili iwe agenda yao ya ushindi. Nadhani wameshindwa. Katika mzunguko wao wamekuwa na hoja zifuatazo. Hoja ya kwanza wamezungumzia juu ya katiba. Hoja yao ya pili wamezungumza sana juu ya sheria ya uchaguzi. Hoja yao ya tatu wamezungumzia juu ya muungano na kutaka kuleta mfarakano kati ya bara na visiwani na kuonyesha kwamba visiwani wanafaidika zaidi kuliko bara. Na mwisho wamekuwa wakizunguka na agenda ya kuligawa taifa katika majimbo. Hii ni sera ambayo wamekuwa nayo muda mrefu sana. Sasa ningependa kuzungumza wa kutengeneza uongo.
Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.